Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na uzima, lakini pia kwa namna ya kipekee kupata fursa ya kutembelea maonyesho haya ya biashara. Kama tunavyofahamu, ndugu wananchi, tuko kwenye maadhimisho ya miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna ambavyo ametusaidia na kutupa miongozo kuhakikisha maadhimisho haya yanakwenda vizuri na kwa shughuli mbalimbali. Lakini vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda pamoja na timu yake yote kwa kazi kubwa ya maandalizi ya shughuli hii. Kwa hakika mimi binafsi nimepata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali na nimefarijika kuona na kusikia kutoka kwa wajasiriamali, lakini taasisi za serikali na taasisi za binafsi ambao kwa hakika wameshiriki katika maonyesho haya muhimu sana. Mheshimiwa Waziri, kwa namna ya kipekee nikupongezeni sana kwa maandalizi mazuri. Kwa hakika mwaka huu tamasha letu hili limeendelea kuimarika sana, na hii sasa inatupa hamasa ya kuona mwakani, Mungu akipenda, tuanze kufikiria lile wazo la tamasha hili kulipeleka lile eneo ambalo mmekusudia kupanga. Nadhani eneo lile litakuwa ni eneo la kudumu. Lakini kwa hakika nimepata kujionea bidhaa nyingi ambazo si kawaida katika mazingira ya kawaida kuzikuta hapa kwenye maeneo yetu. Lakini nimeonana na wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali, wapo kutoka Tanzania, lakini wapo kutoka nje ya Tanzania. Watanzania wako wa Zanzibar, lakini wako wa Tanzania bara. Kwa hakika wote hao wamelinogesha tamasha letu hili. Lakini kwa namna ya kipekee ni washukuru sana wafanyabiashara na hasa wale wadhamini wetu ambao wamejitolea kudhamini tamasha hili. Taasisi zetu za serikali ambazo zimekuja hapa kutoa taaluma, lakini pia kuonesha huduma zao ambazo wanazitoa. Lakini bidhaa ambazo zinauzwa hapa naamini ni bidhaa za viwango, na wananchi wa Zanzibar watapata fursa sasa ya kujionea na kujinunulia bidhaa na kujipatia huduma mbalimbali ambazo wangepaswa wazifuate kwenye maeneo mengine. Nimeridhika sana na maandalizi haya Mheshimiwa Waziri, lakini nimeridhika kwa namna ya watu walivyovutika, na naamini kwa utamaduni wetu kadiri muda ukiendelea kuongezeka, ikifika usiku watu wanatembelea zaidi maeneo haya. Lakini niwahakikishie Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kwamba tamasha hili lina manufaa makubwa sana, na wale wote ambao wamejitolea kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunatoa shukurani zetu za dhati kuona kwamba wao wamekuwa ni sehemu ya maendeleo na mafanikio ya tamasha letu hili. Lakini niwashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari kwa namna wanavyolitangaza. Maana hata mimi Mheshimiwa Waziri nilikuwa naona kwenye vyombo vya habari tamasha hili, na ndio maana leo nimevutika sana kwa mwaliko wako, lakini kwa ushirikiano mkubwa mliotuonesha nikapata fursa ya kuja kutembelea. Nikushukuruni sana watendaji nyote, katibu mkuu na timu yenu nyote, wenzetu wa mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Mjini, lakini na manispaa, kwa kushirikiana kwa pamoja kutoa huduma bora kwa wananchi wetu. Ni imani yangu kwamba tamasha hili litaendelea vyema na litakuwa salama, maana hapa alhamdulillah tumetulia, wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama wanaendelea kufanya kazi yao vizuri. Niendelee kuwaomba wananchi wajitokeze kwa wingi. Hapa kuna vifaa vingi, kuna bidhaa nyingi na kuna huduma nyingi zinapatikana, huduma ambazo kwa wakati mwingine ungelazimika uzifuate ofisini ama wizarani. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote, na sisi serikali kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wenzetu Wizara ya Biashara, kwa hakika tunawapongeza sana, na niamini kwamba kazi hii ambayo imefanywa itaendelea kufanywa vizuri zaidi. Baada ya hayo, Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako, nikushukuruni tena kwa mara nyingine tena. Sina hakika ningependa nirudi tena kwa mambo mazuri niliyoyaona, lakini inshallah nawakaribisha na wenzangu waliokuwa hawajapata fursa ya kuja kuona, basi waje waone kuna mambo mazuri, mambo makubwa ambayo wenzetu wameyafanya. Asanteni sana na kushukuruni sana, hongereni sana Na asanteni sana kunisikiliza.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.